Wale tukaingia ndani, waziri wa utalii akasema mimi niko busy, akakutaka tuletea wale wafanya wale wasaidizi wake wale. Tukazungumza nao wale matako tunotaka, lakini hatima yake hatukuitambua. Wakatuambia bana, sikilizeni, ili mtaka sisi tukusaidieni, tutieni gari mafuta. Watu wa serikali hao, watu gari za serikali hazina mafuta, tutie sie mafuta. Tukasema fine, tukatoa 100,000 huko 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 juu huko, 100,000 hawakuja mpaka leo.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud ameahidi kutengua uteuzi wa sheha wa shehia Pongwe Pwani ndugu Silima Ame Juma kutokana na kutokuwatumikia wananchi wa shehia hiyo ipasavyo. Katika kikao hicho kilichoitishwa kwa ombi la wanakijiji hao kuiomba serikali ya mkoa wa Kusini kuwatembelea na kuwasikiliza kero zao, wanakijiji mbalimbali wa Pongwe Pwani waliohudhuria kikao hicho katika kiwanja cha Pongwe Skuli hawakusita kuelezea changamoto zinazowakabili.
Na sheha huyu muda na vijana hana wakati wowote saa yoyote. Jambo la sheha kila tutalomwambia si kwetu hana vya kutushughulikia. Kwa sheha huyu sisi ameshakututosha ndani ya mifupa yetu, kutokana tayari anavyotaka yeye ndio alivyofanya yeye. Hawezi kushughulikia kijana, hawezi kumshughulikia mzee. Kama maeneo, kuna maeneo huko Kondeni sijui 150 nadhani yale. Maeneo yale tuseme ni mfano wa kijiji, lakini maeneo yale kama ataenda mtu wa kijiji ataenda kumwambia hapa bana mimi pangu. Lakini ukakisha kuzungumza hapa pangu, uko tayari kuna Wanyamwezi 50 eneo lile tayari kashawapa. Kwa hivyo tunakuwa hatuna pa kwenda. Sheha huyu huyu naibu wake, maana sheha kanaitwa Silima Ame Juma, naibu wake Vuai Ame Juma. Tutakwenda wapi? Sheha huyu huyu kamati hana, na sheha hutakiwa awe na kamati. Aulizwe kama kanayo kamati huyo, na kesha kama kana kata pia aseme kama hana naibu. Kwa hivyo mheshimiwa sheha, sisi ndo vijana tuko kwa ajili ya sheha. Sheha hatufai mara moja wa kuondoshwa.
Serikali ikitoa nafasi za kijiji, sasa kijiji chetu cha Pongwe najua zile nafasi zinapotolewa, kama zinatolewa zinafika kwa sheha. Sasa mbona hapa hatuzioni hizo nafasi? Je, hizi nafasi zinapelekewa wapi? Kwa sababu watu wapo wamesoma, wa kwenda kama kwenda askari, kwenda kazi yoyote. Kwa zile nafasi mpaka zile kazi, zile nafasi za serikali zinatolewa na serikali bana, zipelekeni kwa wananchi, hazifiki. Na zinamfika sheha, sheha aseme anazipeleka wapi kama hizo nafasi zipo, zinapelekwa wapi?
Eneo kubwa labda tuseme la maili 3 nzima ambao limepigwa partition ndani yake za kiujanja ujanja, tunasema melia. Melia si maskini wa kuweka eneo miaka 30 hajajenga, lakini serikali imelala miaka 30 mtu kaweka eneo, kama analipa kodi, na naamini halipi hata kodi, kwa sababu kama ingekuwa analipa kodi ya kila mwaka ya ardhi ile, kodi ingekuwa inamtia hasara, ingeamua nijenge nipate nizalishe, lakini limekaa tu lile eneo pale. Kaweka wafanyakazi wapo, ukenda hujua wanafanya, lakini ujenzi hakuna unaoendelea. Jambo ambalo kwa kweli linatudhoofisha sisi, kwa sababu mahoteli yaliyoko Pongwe haya, eneo hizo, saiti hizo zilizokuwepo, basi zinanufaisha wilaya ya Kati na mkoa wa Kusini mzima, bali pato linaloingia katika serikali. Kwa hivyo napenda ilivyokuwa viongozi leo mpo mnahusika na kila kitu, ili swala mlichukue kwa uzito unaostahiki. Isiwe kama mabaraza ya wawakilishi yaliyopita, kwa sababu utakuta baraza la wawakilishi yaliyopita linazungumzia sana swala hili. Utasema he, kesho humu watu watajenga. Wakaondoka pale, watu wamepangusa makoti yao, wamekaza tai, hakuna kinachoendelea mpaka leo. Nisingefika mimi kusema hivi, lakini baraza la wawakilishi nadhani mkuu wa mkoa shahidi unalisikia linazungumza hili, lakini utekelezaji mbona hauko?
Kiboti kile tunakichukua shilingi 2000 kwa siku. Mteremshaji wa kule kwenye kupakua kwenye kidau Shilingi 1000, shilingi 2000 sasa hivi tunamtoa mtu mmoja. Na watu wao tuna si zaidi ya watu watatu. Kwa kiboti kimoja shilingi 2000 2000. Ikesha na kile kiboti nishasema kama tunakilipia shilingi 2000. Haya. Halafu tukesha hapo ndo kwa huduma ya mwani kwa ile kibarua naona kama tumepunguza, ilobakia yetu wenyewe. Kukausha pale, kuanika na kuchambua na kupeleka sokoni, lakini vile vile bei haituridhishi kwa hizo gharama nilizozisema. Kwa hiyo au matajiri wanalalamika sana kwenye ushuru. Ushuru wanatozwa mkubwa sana, wanavyotuambia siku zote. Hawakushindwa kuongeza bei, lakini wanashindwa kwenye ushuru. Ndio wanakoshindwa kwenye ushuru. Kwa hiyo tunaomba hilo suala lizungumzwe, lifikishwe huko huko kunakofikishwa. Sie wananchi tunaumia sana. Na sasa hivi kama hivi kunatuona sisi tushakuwa wazee kwa huo mwani, lakini si wazee hata hivyo.
Akitolea majibu ombi la wanakijiji wa shehia ya Pongwe Pwani lililosisitiza kuondolewa kwa sheha huyo aliyedumu kwa zaidi ya miaka 20 kama sheha wa shehia hiyo, Ayub amesema ombi la wananchi hao litafanywa kazi ndani ya siku moja na kupatikana majibu yake.
Sheha, una muda gani hapa toka kuwa sheha?
Na miaka 21.
Miaka 21. Miaka 21 ni mingi mzee wangu. Kuna watoto hapa ni watu wazima sasa hivi balehe, na pengine wengine wameoa toka hawajazaliwa we sheha, na pengine usheha umeanza kuuzoea sana. Na tuna shida wakati mwingine jamani, kwa baadhi ya viongozi wetu, sitaji wa maeneo gani, kwa sababu wakati tunapotaka kubadilisha masheha tunakuwa tunataka ushauri kwa wazee wetu mbalimbali, na tunapotaka ushauri kwa wazee wetu mbalimbali hamtuambii kuwa kuna shida, au si kweli? Hivi ndo tunasubiri mpaka shehia nzima iandamane, itoke hapa iwe inaenda sasa kwa Dr.
Mkutano.
Hussein kusema kwamba kule mkoa wa Kusini Unguja kuna shida ya nini?
Masheha.
Kuna shida ya sheha. Hiyo sio sawa, sio sawa hata kidogo. Lakini mimi nataka niwaahidi, kwa sababu awamu ya 8 hii utendaji wake wa kazi huwa hauweki sana mambo, ni wa kasi kubwa na mambo yanatakiwa yaishe haraka. Sasa kwa sababu mambo haya yanatakiwa yaishe haraka, na ndugu yangu mzee Sheha, nadhani umeshahudumu kiasi cha kutosha,
Nashukuru.
na mimi kwa niaba ya wananchi niwashukuru sana kwa mchango uliotoa kwa taifa letu. Ni mchango mkubwa, umeweza kuchangia na kuweza kufikisha mahali ambapo tumeweza kufika. Sasa mimi naomba niwaahidi wananchi wa shehia ya Pongwe Pwani, matatizo mliokuwa mkiyapata kutokana na sheha kwenye shehia yenu, mwisho wake utakuwa kesho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kakamilishe taratibu tuweze kukamilisha utaratibu wa kupata sheha kwenye shehia hii, hatimaye tatizo hili liwe limeisha.
Sambamba na hilo, wanakijiji hao wamelalamikia suala la ukosefu wa ajira kwa vijana wa shehia hiyo na uharibifu wa mazingira ya msitu na bahari. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.